Karibu katika kipindi kizuri cha Nuru ya Maisha, na katika kipindi chetu cha leo tutakuwa na somo zuri lina kichwa kinachosema jifungue na kamba za mauti. Jifungue na kamba za mauti. Ni somo muhimu sana katika maisha ya kila mtu. Hakuna kitu kibaya katika maisha kama kufungwa na kamba za mauti. Kwa hiyo tutakwenda kuangalia kwa msaada wa Roho Mtakatifu namna ya kujifungua kutoka katika kamba za mauti. Karibu sana Nuru ya Maisha, na Mungu akubariki sana unapoendelea kujifunza katika Nuru ya Maisha. Mungu akubariki sana. Zaburi ile ya 116 ule mstari wa 3, Biblia inasema, kamba za mauti zilinizunguka, shida za kuzimu zilinipata, naliona tabu na huzuni. Haya ni maneno ya mtunga Zaburi, na aliyatafakari maisha yake akagundua kabisa kwamba kamba za mauti zimemzunguka. Lakini anasema aliona shida za kuzimu zimemzunguka. Kwa hiyo huzuni na tabu ikawa sehemu ya maisha yake. Mauti na kuzimu vinapata nafasi katika maisha ya mtu pale yule mtu anapoishi katika maisha ya dhambi. Lakini vile vile mauti na kuzimu inapata nafasi katika maisha ya mtu pale panapokuwepo na agano au makubaliano ambayo yalifanywa na wazazi au babu zako walifanya katika familia uliyotoka. Kwa hiyo wewe unapozaliwa unajikuta huko ndani ya hayo maagano, na maagano yote ambayo yanafanyika nje ya utaratibu wa Mungu ni dhambi, na inazaa kitu kinachoitwa nini? Uovu. Kwa hiyo hizi mauti na kuzimu zinatawala katika maisha ya mtu kihalali kabisa, kwa sababu Biblia inasema mshahara wa dhambi ni mauti. Kamba za mauti na kuzimu, kusudi lake ni kuondoa uhai katika maisha ya mtu, lakini katika kazi zake na katika maeneo yote ambayo yanahusiana na ustawi wa huyu mtu kwa kiwango kile ambacho Mungu amekusudia. Kwa hiyo tutaenda kuangalia maeneo tofauti tofauti ambayo kamba za mauti zinalenga. Kwa hiyo endelea kusikiliza, lakini noti mahali ambapo unaona kabisa hizi kamba za mauti zimekamata maisha yako, na Mungu atakusaidia ili ujue namna ya kutoka katika hizo kamba. Eneo la kwanza ambalo tunaenda kuliangalia ni eneo la kumtumikia Mungu katika roho na kweli. Kwa hiyo adui ataondoa ile furaha yako na ile kiu yako ya kupenda kumtumikia Mungu katika roho na kweli. Kwa hiyo ukishaanza kuona unapata shida kumtumikia Mungu, kufanya kazi za Mungu kwenye maisha yako, ujue tayari kamba za mauti na kuzimu zimekukamata.
Na kamba za kuzimu zitalifuatilia sana ni ule uwezo wako wa kuwasiliana na Mungu au ule uwezo wako wa kuomba. Ukishaona tu ndani yako hauna kiu ya kuomba, hauna kiu ya kuzungumza na Mungu, ujue tayari umeshaingia kwenye mtego wa kamba za mauti. Na usipotoka kwa haraka, ule uhai utaondoka kabisa na hautaweza kabisa kuomba na wala hutasikia kabisa ile kiu ya kutaka kuomba. Kwa hiyo hiyo ni eneo ambalo kamba za mauti zinafuatilia sana, kwa sababu iko siri katika kuwasiliana na Mungu, iko siri katika kuomba. Ukishaondoa kuwa na mawasiliano na Mungu katika kuomba, umekufa. Maana yake ni kwamba mauti na kuzimu imepata nafasi. Ukishaona dalili ya namna hiyo, ujue uko kwenye mtego wa kamba za mauti. Eneo la tatu ambalo mauti, kamba za mauti na kamba za kuzimu inalifuatilia sana ni eneo la kuoa na kuolewa. Na ukiona unapata shida katika eneo la kupata mume au kupata mke kwenye maisha yako, na siku zinasogea na mazingira yake yanazidi kuwa magumu, tambua mauti na kuzimu zinafuatilia maisha yako. Kusudi lake ni kuondoa ule uwezo wa kuoa au ule uwezo wa kuolewa. Chukua hatua. Hizo ni ishara ambazo adui anafanya. Eneo la nne ambalo kamba za mauti na kuzimu zinafanyia kazi kwa kusudi la kuondoa uhai ni ule uwezo wa kufanya biashara na kustawi, au kama ni mkulima, kulima na kustawi kwa mafanikio. Ukiona unafanya biashara haiongezeki, haupati ubunifu, inakaa kwenye kiwango fulani kwa muda mrefu, huo ni mabadiliko. Au unalima kwa muda mrefu hakuna mabadiliko, ujue uko katika mtego wa mauti na kuzimu. Yenyewe ina tabia ya kukupa kuridhika, kuona kwamba ni jambo la kawaida. Hiyo ni mitego ya kamba za mauti, kwa sababu tulivyotengenezwa na Mungu hatukutengenezwa tuwaze mambo madogo, tufanye mambo madogo, bali tufanye mambo makubwa kwa kiwango kile ambacho Mungu ametuumba. Kwa hiyo ukishaanza kuona tu biashara yako au kazi yako kwenye kilimo, au kama ni ofisini unafanya kazi miaka mingi au upate promotion, hakuna mabadiliko katika kazi yako, ujue kuna uhai unaondolewa. Uwe makini, ujue namna ya kushughulikia. Eneo la tano ambalo kamba za mauti na kuzimu zinatenda kazi sana ni eneo la ndoa au kwa wanandoa. Ukiona ndoa yako inakuwa na vurugu nyingi, hakuna furaha katika ndoa, huoni raha ya kuwa katika ndoa, ujue hiyo ni dalili ya kwamba uko kwenye mtego wa kamba za mauti na kuzimu. Lakini vivyo mkiona watoto wenu ambao Mungu amewapa hawaendi katika utaratibu wa Mungu, njia zao haziwafurahishi, hawafanyiki kuwa baraka, hawana lile tumaini linapotea juu ya watoto wako kwamba watakuwa nani kesho, ujue mko katika mtego wa kamba za mauti na kuzimu. Mauti na kuzimu inashughulika na ufahamu, yale maarifa ya kuwalea watoto katika njia ambayo itafanya waione kesho yao. Ukishakuwa kwenye huo mtego, inaondolewa ili watoto na ile ndoa iishi katika majuto. Ukiona kuna mateso kwenye ndoa, ujue mko kwenye mtego wa kamba za mauti. Kwa hiyo changamka, ujue umenasa. Kwa hiyo ujichomoe mahali hapo. Eneo la sita ambalo adui analifuatilia sana ni eneo la elimu. Na ukishaona ya kwamba kama wewe ni mwanafunzi au wewe ni mzazi umempeleka mtoto shule, lakini anashindwa kufanya vizuri katika masomo yake, kuna vituko vinajitokeza ambavyo vinapelekea ashindwe kufanya vizuri katika masomo yake. Au ukiona watoto wako wanafikia level fulani tu ya elimu, pamoja kwamba walikuwa wanatamani kwenda mbele, ujue wamekamatwa katika mtego wa mauti na kuzimu. Kwa hiyo kama unataka watoto wako waende mbali, au kama ni wewe unanisikiliza uko shule, basi fanya maamuzi ya kutoka katika hilo eneo. Eneo la saba ambalo adui anafuatilia sana ni katika eneo la ndoto ulizokuwa nazo. Kila mtu alizaliwa na mwanamke anazo ndoto maishani, lakini ndoto nyingi za watu zimepotea. Wako ambao walikuwa na ndoto kwenye maisha yao, wafikie level fulani ya maisha, lakini wamejikuta ndoto imefifia. Wako ambao walitamani kusoma, wapo ambao walitamani kuolewa, wako ambao walitamani kuwa na biashara fulani, walihitaji kuwa katika eneo fulani katika maisha, lakini bila kujua mauti na kuzimu imefifisha zile ndoto. Mauti na kuzimu kazi yake ni kuondoa uwezo ambao Mungu aliweka ndani yako. Usipoelewa sio rahisi kutoka. Kwa hiyo ukishaona tu ndoto zako zimekwama kwa muda mrefu, kumbuka uko kwenye mtego wa mauti na kuzimu. Muda wetu ni mfupi sana na mambo ni mengi, na hii ni sehemu ya kwanza, tutakuwa na sehemu ya pili. Kwa hiyo sikiliza sehemu ya pili, itakusaidia kujua sasa tunatokaje huko. Lakini kwa sehemu ya kwanza, bila shaka kuna jambo kubwa umejifunza na kuna maeneo ambayo unaona kabisa una shida kwenye maisha yako. Neno la Mungu siku zote linapokuja, kusudi lake ni kukuponya na kukutoa kwenye maangamizi. Kwa hiyo furahia kwanza kugundua eneo fulani kwenye maisha yangu lina shida. Huo ni mtaji mkubwa wa mahali pa kutokea. Kwa hiyo usiache kusikiliza sehemu ya pili ambayo itakusaidia sana kupata ufahamu wa kutosha ili uweze kushinda katika mitego yote ambayo adui amekusudia katika maisha yako. Mungu akubariki sana na Mungu akutunze. Amen.